Basi ni vizuri kuonesha furaha kuwa mbele za Mungu,
Kirungi okulaga ssanyu mu maaso ga Katonda.
kwa kuwa siku ya leo kuna wengi ambao waliitamani hawakuweza kuiona.
Olwaleero bangi babadde baagala kugifuna naye tebagifunye.
Kuna wengine saa hizi wako ndani ya vilio
Waliyo abalala bali mu lumbe
kwa kuwapoteza ndugu na wapendwa zao,
okubuza abooluganda,
lakini ambaye Mungu amekupa hiyo neema
naye gwe Katonda akuwadde ekisa
ya kuona tena mchana wa leo
y'okulaba maaso ga leero
na kuwa tena mbele zake,
ate okubeera mu maaso ge.
haukupana vya thamani,
Towadde ebintu ebyakabi, naye
na ndiyo maana tungeweza tena kuchapia huyu Mungu wetu vigelegele
tuyinza omukubira engalo
ambaye amekupenda na mimi amenipenda.
oyo yakwagadde nange nanjagala.
Basi bila kukawia,
Nga tutuluddeyo
kwa wageni wale ambao watufahamie,
bali tebamanyi,
majina ni Pastor Theoneste
eryo lyerinnya lye.
na nimeoa,
Mufumbo,
siko célibataire.
siri single,
Nadhani ile inatosha.
eyo emala.
Niko mtumishi pamoja na wengine hapa
Ndi muweereza mu makati abalala wano,
ambao tunasaidiana na mchungaji kwa kuendelesha kazi ya Mungu.
tuyamba omuweereza okugenda mu maaso n'omulimu gwa Katonda.
Haleluya. Basi kwenye tulikuwa pamoja nao vendredi,
Bali bwe tubadde naye wano ku Lwokutaano
tumeanza neno ambayo iko natutia nguvu mie na wewe.
tafunye ekigambo ekiteekamu amaanyi nze naawe, ate gwe tobaddeyo,
Nadhani na wewe ambao hakukuwa utabarikiwa
nze mmanyi ogenda kufuna omukisa singa onootuwaako amatu go mu dakiika katono.
ukitupatia tu masikio yako kwa dakika kidogo. Siku hizi ambao tuko ndani,
Mu zino ekiseera etulimu
tuna silaha moja ambayo shetani anatumia
waliwo weapon ye Sitaani akozesa
ambayo inazuiza watu wengi kuendelea mbele.
ezuuyiza abantu mu kugenda mu maaso.
Wakati unafikiria
Kati oli kulowooza
unakosa ufanye nini, uende wapi.
ogamba kiki kyolina okukola.
Na tukipata hiyo neno ndani ya kitabu ya Isaya ambayo nimo mwa kichwa yetu ya siku ya leo,
Tufuna eyo mu Isaya,
ambapo Isaya ndani ya sura yake ya 41 ambaye anahimiza, anatia moyo tena watu wa Israeli, watu wa Mungu,
Isaya 21 abateekamu amaanyi abantu ba Isirayiri,
akiwaambia eti msiogope
abagamba temutya
hata magumu yaje namna gani,
ebizibu biyinza okubeera batya,
Mungu ni Mungu wetu, atatupigania.
Katonda ye agenda tulwanirira.
Tumwamini tu.
Twesige Katonda.
Kwa kuwa woga wa maisha
Okutya obulamu
ni kitu ambayo inatia watu wengi ndani ya mashida.
eteekamu abantu bangi mu kizibu.
Woga inatuma watu wengi wanaogopa hata na kutumika.
Okutya abantu bangi ne batya n'okukola.
Ndiyo ndani ya Zaburi ikatuambia
Zabbuli ne tugamba
hata tukutane na mashida namna gani,
tetwesanga n'ebizibu,
tusitumainie nguvu zetu,
tetwesiga mu maanyi gaffe,
tusitumainie upanga wetu, tusitumainie
tetwesiga mu ekiso kyaffe,
nguvu ambayo tunazo,
tetwesiga amaanyi ge tulina,
lakini kwa yote ambayo utakutana nayo, weke tu imani yako na tumaini yako kwa Mungu, na yale ambayo unaona hayawezekani,
naye byonna by'ogenda sanga weesige Katonda. Nate biri by'olaba tebisoboka,
kuna siku na utashuhudia wengine, waambie na mimi nilipitia hivi na hivi, nikiona kama ni mwisho wa maisha
waliwo olunaku ogenda tulira ku balala, nayita mu bino ne bino ne ndaba y'enkomerero y'obulamu.
ambao nilikuwa natega msaada, ambao nilikuwa natumainia,
Waliwo mbadde njagala essuubi,
wote havikuwezekana, lakini kwa neema ya Mungu akanipa, akaniwezesha.
byonna tebisobose, naye kisa kya Katonda ne nsobosa.
Basi tutasoma tena neno letu ndani ya kitabu ya Kutoka.
Tugenda kusoma mu Kuva
Yule ambaye ana Swahili yetu ya Kongo, kwa kuwa Swahili ziko nyingi,
olina, kubanga Swahili ziri nnyingi.
tatusomea ndani ya kitabu yetu ya Kutoka ama Exode,
Okuva
Exode 14,
14,
ambaye atafika atatusomea 14:13 kushuka chini.
14:13.
Tusome katika kitabu ya Kutoka
Tutasimama kwa utiifu wa neno.
Tugenda kuyimirira okuteekamu ekitiibwa mu kigambo kya Katonda.
Sura yake ya 14 pesa na kushuka chini, nasema hivi: Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu muone wokovu wa Bwana ambao atawafanyia nyinyi leo.
Kwa maana Wamisri ambao mliwaona leo hamtawaona tena hata milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, kwa nini unalia kwangu? Sema na wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe nyanyua fimbo yako na nyosha mkono wako juu ya bahari uitenge, nao uitenge. Amen.
Amen. Wano batugambye bulungi.
Hapa wanatuambia
Musa yagamba abaana ba Katonda
Musa alikuwa anaambia watoto wa Mungu, msiogope, msimame,
eti temutya, muyimirire, mulaba obulokozi n'omukono gwa Mukama Katonda.
mtaona mkono ya Bwana Yesu.
Abooluganda, ennaku zetulimu,
Wandugu, shida ambayo zizikuwamo,
okutya kwe kutuleetera obuzibu.
kuogopa inatuletea shida.
Wana abaana ba Isirayiri baali ne Musa
Watoto wa Israeli walikuwa na Musa
ne batuuka ku nyanja,
na wakafika ku bahari.
Amabaire gali ensozi,
Kulikuwa pembeni, kulikuwa mamilima, nyuma yao jeshi ya Farao, wakashindwa,
mabega eggye lya Falaawo, kati ne balema ekyokukola, bonna ne bakakkana.
watu wote wakanyamaza, wakaambia Musa,
Kati ne bagamba Musa, abooluganda, bw'otuuka mu kiseera ky'okutya
bandugu, wakati unafika wakati ya kuogopa, hakuna msaidizi,
nga tolina obuyambi, oyogera n'ebyo otalisaanidde okwogera,
unaotaka kila kitu hapa, hata huwezi stahili kuongea kila kitu,
onenya buli omu, unahukumu kila yeyote, hata ambaye hana shida na wewe.
era nowenyenya buli omuntu.
Unafika wakati wa woga, unaona hauna msaada mbele na nyuma,
Notuuka mu kiseera ky'okutya, nolaba wano tewaliwo obuyambi, emaaso ne mabega,
kila mtu unaanza kumkamata kama ni adui yako.
buli omuntu n'otandika okumutwala nga enemy yo.
Ndio hapo wana wa Israeli,
Abaana ba Isirayiri,
mbele ni bahari,
emaaso nyanja,
nyuma wanawafuata,
emabega eggye lya Falaawo, emabbali ensozi,
ngambo na ngambo ni milima, wakakosa wafanye namna gani?
ne bakolera kiki kye balina okukola.
Ni saa nilipata wasoda wetu Kongo mwezi hii imepita,
Omwezi gwayise mbadde ngoberako omujaasi owaffe eyo.
maana ngambo na ngambo ni adui,
Emabbali yonna balabe,
kumbele ni Lake Kivu
emaaso ennyanja ya Kivu.
pale tunaanza unasema basi Mungu,
Awo otandika okugamba Katonda,
kama ungefungula hii udongo inimeze,
singa onogula eno ettaka n'emmira,
lakini kama tu Mungu iko upande wako,
naye singa Katonda abeera kumpi naawe
hata na kudakika ya mwisho kwenye unaona haiwezekani, mbele ya Mungu ili na kwamba hata hajamaliza.
ne mukatikitiki ekisembayo, waliwo olaba tesoboka mu maaso ga Katonda, ye tanaba kumaliriza.
Kwenye unashindwa, kwenye unataka matumaini, njo kwenye Mungu anashtukiza.
Waliwo olemererwa, waliwo ogwamu amaanyi, wali Katonda naye yeeyimusa.
Kuna wenye Mungu saizi hawezi akalifanya,
Waliwo ebintu bye Katonda tasobola kukola mu kiseera, ogenda kulowooza y'amaanyi, naye kankana obulamu bukubiike, abantu bakutegere, obulamu bukuteeke wansi,
utawaza ni nguvu zako, lakini tulia tu, maisha ikuponde, watu wakucheke, maisha ikushushe, njo kwenye Mungu atajitukuza na wewe utashuhudia mkono wa Mungu.
wali Katonda agenda kweyimusa, wali naawe ogenda kuteekamu okujulira.
Hapa wana wa Israeli natuambia vizuri,
Wano batugamba bulungi,
Musa akawaambia msiogope,
Musa n'abagamba temutya,
hakuna kitu kizuri kama uko mtumishi, uko responsable,
tewali ekintu ekirungi oba olinga omwesigwa oba oli responsible,
ni vizuri akuwa na hilo roho ya kuweza kutia watu nguvu,
ekituufu olina okuteekamu abantu amaanyi,
ya kuna hata ona havitawezekana.
ate n'olaba tebisoboka.
Nakumbuka ni maiyo mamiaka zile imepita za mane, sikumbuke miaka, wanatuambia kuna wakati njala ilikuya,
Waliwo ekiseera enjala yajja,
ase watu walikuwa wanakamata kiblanketi anatia mchungu
abantu ne bakwata blanketi ne bateeka mu kisepiki,
juu watoto wakiona vitu vinatoka sema tutakula
abaana balabe bagamba tugenda kulya, tugenda kulya.
na mwenye usingizi katabana, basi pale mzazi hakuna kupona.
Oyo obutule bulamu bwa awo
Ndio maana ifo tunajua kuhimiza watu.
Tulina okuteekamu abantu amaanyi.
Kama wamekupatia jukumu, uko kiongozi ndani ya familia yako, uko kiongozi ya kundi fulani,
Oba Katonda yakuwako omulimu, oli leader mu bulamu bwo, oli leader we group,
kwenye unaona haiwezekani, onesha watu kama vinawezekana kupitia morale yako, kupitia kutia watu moyo.
waliwo olaba tebisoboka, laga abantu bisoboka. Awo mu kuyitamuko okuteekamu abantu amaanyi.
Mimi napenda hapa sana Musa
Nze njagala wano nnyo Musa
anaambia sasa, usiogope.
n'abagamba temutya.
Sasa ile siku hakunitia tu, ningekuwa pamoja na Musa.
Singa nze mbadde na Musa olunaku,
Sasa tusiogope, tutavuka hapa namna gani?
tetutya, naye tugenda kutuuka wano.
Hakuna bateau, hakuna avion, lakini anaambia msiogope.
Tewali ennyonyi, eryato, naye ogamba tugenda kubuuka, tugenda kukola batya?
Haleluya! Wandugu zangu,
Abooluganda,
tuhimizane
tulina okweteekamu amaanyi,
sasa, tusimame.
tuyimirire
Bwana yeye peke eti wa Misri au mnaona leo hautawaona tena.
Katonda yekka. Abo Bamisiri be mulaba temugenda kubalaba.
Shida ambazo zinakukosesha usingizi
Okubabonabona kusumbuwa
kupitia tu kumwamini Mungu
okuyita kukkiriza ka Katonda.
ni juu kuna vitu vingine
Waliwo ebintu ebirala
tunapenda sisi wenyewe tujipiganie,
twagala ffekka twerwanirire.
na wakati tutakapojipigania
Tewagala kwerwanirira wekka,
na Mungu kuna muda anakuacha na sasa sipigana nguvu zako
waliwo ekiseera Katonda naye akulekamu. Kati lwana mu maanyi go.
sako utachokee
Kati waliwo ogenda kukoowa,
na mimi ndio kuitaanzia.
wali nange wengenda tandika.
Haleluya kabisa.
Amen.
Kuna mtumishi wa Mungu
Waliwo omuweereza omu
alikuja, alifika kunyumba kututembelea ile na nina wakia hapa nyuma,
yajja natulaba nga nkyali wano mabega.
kaniambia Mungu amenipa ujumbe,
Katonda ampadde obubaka,
musitiake na difra vitu vyenu vya madosie,
temuteekamu n'ekikumi mu bintu byammwe by'okutambula.
hii vyenu vya kwenda nje kwenye wako mwayo wanavielewa,
Bino ebintu byammwe eby'ebuddu temubiteekamu.
lakini jinsi ya Mungu nilipata ujumbe
Naye engeri ebintu bya Katonda, nenfuna obubaka mwe guno omwezi,
mwa ile mwezi, mtu akanipiga kope leo kwenye wako wanaomba pesa utama $1500
omuntu n'ampamu bali kusaba dola 150,
na nilikuwa na $2000.
nga mbadde ne dola 200.
Ah, kisema hii ni occasion à ne pas rater.
Eno opportunity sirina okugivaako.
Nikasahau yenyewe wameniambia nikepea sipiganie mimi mwenyewe.
Neneerabira bye bangamba, mbadde njagala kwerwanirira.
Wandugu, zile pesa zilikuliwaka na mwenye alizikula siwezi hata na kumulipisha.
Ezo sente zonna ne bazirya, naye ezo sente yazirya sisobola kusasuza.
Wakati tuna tujipiganie,
Ekiseera wagala kwerwanirira,
utaona tu madhara.
ogenda kulaba ebivaamu.
Na ndio Bwana Mungu wa Musa akaambia wana wa Israeli,
Kyova Musa n'abagamba Abayisirayiri,
seme tu mnyamaze kimya, Bwana atawapigania.
musirike, Katonda agenda balwanirira.
Hakuna silaha ya mzuri mu maisha
Tewali weapon ennungi mu bulamu
wakati ya shida, wakati ya majaribu.
mu kiseera ky'obuzibu, mu kiseera ky'okusumbuwa,
Sasa silaha ya kunyamaza kimya
nga eyo eweapon y'okusirika n'onoonya Katonda.
na kumtafuta Mungu. Juu wakati wa shida, wakati wa mateso,
Mu kiseera ky'okubonaabona, wali oli kutuuyana, bw'oba tewagala kwogera bingi, obeefuula wagala kwogera nnyo,
ukijifanya wa kusema mingi, ukijifanya wa kuzungumza sana, badala ya kuzungumza utaregretter maisha yako yote.
nga omaze okwogera ogenda kubonyabonya n'ogamba lwaki oteekamu n'ogamba leka nsirike, n'osaba mpola mpola,
Lakini unashikia tu unanyamaza, unatafuta tu Mungu kwa ukimya, na Mungu atajitukuza, na matendo na majibu ya Mungu
Katonda ye agenda kweraga byonna n'okuddamu kwa Katonda
ndiyo itanena mahali pako.
egenda kwogera mu kifo kyo.
Bwana asifiwe wandugu.
Katonda yeebazibwe.
Tunajua uga ni kitu mbaya sana.
Tumanyi okutya kyekintu kibi nnyo.
Kuna wakati vinatufikia au vinaweza vikakufikia,
Waliwo ekiseera bituuka, naye waliwo ebiseera nebisobola kujja,
unaanza hata kuhukumu na yule aliyekuzaa.
notandika kwenyenya n'oyo yakuzaala.
Sasa vile tukienda ndani ya kitabu ya Ayubu, eti ilifika wakati akalaani
Wetuddamu Ayubu, natuuka ekiseera n'akolimira olunaku lwe yazaalibwa.
na siku ambayo amezaliwa. Woga ni shida, ni kitu ambacho kinakusaulisha hata na kama uliwahi kuishi maisha mazuri.
Kutya naawe oyinza okulabira.
Ni kitu kinakusahausha hata na yule aliyewahi kukusaidia.
Oyinza okulabira n'oyo yakuyamba.
Ni hali ambayo unapitia.
Ye kiseera ky'oyitamu.
Kabisa unaona kama ni mwisho ya maisha.
N'olaba y'enkomerero y'obulamu.